Bana, hapa pembeni yangu ni shabiki wa Simba, lakini pia huyu ni shabiki wa Mwananchi. Bwana wanataka kuzungumza hapa na mimi nataka niwakutanishe na hiki kipaza wazungumze, watuambie tumeutazama mchezo wa Dar es Salaam Young Africans na wenyeji Azam Football Club. Mchezo umemalizika kwa magoli 2-1. Nianze na Mwananchi. Bwana, mambo vipi?
Safi brother.
Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Fadhili Msa.
Bwana Fadhili, leo mmepata ushindi wa magoli 2-1, lakini mwenyeji alianza kutangulia. Mlikuwa katika hali gani mara baada ya kuona Azam amepata bao la mapema kabisa?
Kwa sababu yani kwa mfumo wa Yanga haitajalisha kumetangulia au tumetangulia, ila lazima pointi tatu tuchukue. Sisi kila game ni finali.
Wakati mchezo unaendelea tukaona kuna penalty imetokea na baadhi ya watu wanasema kwamba ile penalty haikustahili kuwa penalty. Wewe unasemaje kwa upande wako?
Ile ni penalty. Unaosema sio penalty ni watu ambao wako pembeni kidogo, wale ambao leo ni Azam, yani walikuwa ni Azam ila ni Simba ila leo walikuwa ni Azam. Tunasema wewe sio penalty, ila ile ni penalty kabisa.
We penalty inapigwa, goalkeeper kabla haijapigwa amehamia huku. Alafu refa naruhusu nasema kwamba mtu apige, akihama maana yake unataka urudishe pale akae vizuri. Sasa anahama, ameshahama kabla mpira hujapigwa, wewe unaruhusu mtu apige.
Kwamba halikustahili kuwa goli.
Alikusaidia kwa goli, atakiwa arudishe mpira pale, kipa asimame, amruhusu mtu apige. Sasa kipa pale amekaa, amehama yupo huku kwa sababu jamaa amemdeshi kidogo, amehama yupo huku. Wewe unaruhusu mtu apige. Wewe unakuwa refa wewe. Kwa hiyo pale ilitakiwa baada ya jamaa kuhama arudishe mpira, amweke sawa. Sawa. Kipa akae sawa ndo apigwe mpira. Sawa.
Na mazingira ambayo
Kuna rafu imechezwa pale, ile goli la pili. Rafu imechezwa kabla ile goli ile. Imechezwa rafu huku, hajapuliza filimbi, mpira umeenda kule, mtu amepiga malele ame nani. Kwa hiyo kwa Azam wamecheza mpira vizuri sana. Lakini refa mimi naona ndo mchezaji bora kuliko mchezaji mwingine leo. Kwa sababu wale jamaa wamechezewa rafu nyingi sana. Wakianguka anakimbia mpaka kule. Akiona Yanga hawajafunga goli ndo anarudi na kuja kumwangalia mtu aliyeanguka. Mtu ameanguka, amebebwa, wewe unatoa kadi. Hujui mtu ameumia, amefanya nini, unatoa tu kadi. Sawa? Yule kocha wao anaongea, bwana, hii kadi ya nini? Unampa kadi. Kwa vyovyote vile lazima wachezaji wahame kwenye mchezo. Kwa hiyo tukienda kwa mtindo huu hata kimataifa wanaoenda hawafiki mbali. Kwa sababu sisi hivi tumeshabeba timu nne, wakibahatika kushika nafasi ya pili lazima wataenda kucheza kimataifa. Sasa sisi hatupendi sasa hivi wachezaji wetu mabega yamechubuka kwa ajili ya mikanda ya ndege, watu wanahangaika hapa. Tunataka na wenyewe wapande ndege kidogo, walau waende Somalia hapa wafanye nini?